Unajua zamani watu walikuwa watoi album, unajua. Kati sisi tumekuta game muziki wa industry ya Tanzania ufanya watu walikuwa hawafanyi sana album, ilikuwa ni single tu, watu wanaachia single, wanaachia single, mtu anafanya ngoma anaachia, anaachia. Lakini kwa sasa hivi na kama utafuatilia vizuri ni kwamba mambo ya album sasa hivi ndio yamekuwa yamepamba moto. Album ukiangalia album ya mwisho kutoka ni za watu ambao walikuwa wanatoa, lakini sio kwa kiasi kikubwa kile ambacho tulikuwa tunategemea watatoa. Lakini sasa hivi tunaangalia ni watu wachache sana ambao wameanza kuachia album. Na tuseme kama mfumo wa album umerudi. Kwa huko nyuma nilikuwa nimefanya sana single na wasanii, lakini sasa hivi kwa sababu mfumo wa album umerudi, kwa hiyo mimi nimeshiriki kwenye album nyingi. Yaani kama wasanii watatoa album tuseme mwaka huu au mwakani, basi zile single ambazo nimetengeneza naamini ni nzuri, kwa sababu mimi huwa napenda kufanya kitu kizuri. Ukiangalia kuna album kubwa za wasanii international kama wakina Diamond Platnumz kwenye albamu yake ya The Boy from Tandale, mule kuna mkono wangu pia. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa muda, sio muda mchache, ni muda mrefu, lakini nimejaribu kujituma kufanya kitu ambacho hata wasanii wakubwa ambao ni international, ambao nyimbo zao zinaingia kwenye categories za tuzo kubwa duniani, nimejaribu kushiriki. Kama albamu ya Chibu, I'm so proud kuwa mule. Kwenye albamu ya Vanessa pia I'm so proud kwa sababu nimefanya ngoma kubwa, nimefanya ngoma kama na Cassper ukiangalia, na ngoma na Pato Ranking, na ngoma na wasanii wakubwa wengine wa Afrika ambao wengine bado hazijatoka. Kwa hiyo it's a bless. Unajua unavyokutana na mtu ambaye ni international, pia ni msanii mkubwa ambaye ameshafanya vitu vingi. Ukiangalia Diamond ashatoa album nyuma, kashafanya na maproducer wengine duniani, kashafanya kazi na maproducer wengi sana. So Tanzania tu, hata wa nje. Ukiangalia collab zake alizofanya na nini. Kwa hiyo unakuja kujikuta kwamba okay, ni vitu vingi sana ambavyo mimi najifunza kutoka kwake kama brother, kwa sababu ni tukiwa studio vitu anakushauri, nakushauri bwana, nimekutana na vitu hivi kwenye mziki bwana, unaenda hivi, inabidi sometimes u create vitu hivi, jaribu kuzingatia mziki wa Tanzania, unajua. Kwa hiyo vitu vingi sana nakuwa ananishauri, nakuwa na catch vitu vingi kutoka kwake. Pia nikiwa naye studio naangalia, okay, kumbe wasanii wakubwa wanarekodi hivi, kwa sababu Diamond ni msanii mwenye mafanikio. Kwa hiyo obvious kwamba hata mimi nikiwa na msanii underground ambaye nimekaa naye naongea, naweza nikamshauri kitu kwamba hii ngoma hii mtu ifanye hivi na hivi na hivi, kwa sababu nishajua na experience kwamba okay, kumbe tunaweza kuwa sisi tulikuwa tunafanya lakini tunakosea kitu fulani, umeona. Kwa hiyo ni experience kubwa ambayo mimi nilipata, na pia mimi kwangu ni hatua kimziki na katika career yangu, kwa sababu nimefanikiwa kufanya kazi na msanii fulani ambaye anaiwakilisha Tanzania vyema kimataifa. Yo, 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 it's your boy S2K, S2 Kizi Zombie himself from Switch Music Group SMG, Switch Studios. Bwana, unatazama Kaskazini Mix. Usisepe. You get.